Muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudih lana ma ashkal hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Lakinil ladhina ittaqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya tajri min tahtiha al-anharu wa'ada Allahi la yukhlifu Allahu al-mi'ada. Tukiendelea tunaondokea na hapo aya ya 20 baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuona jana akisema afaman haqqa alaihi kalimatul adhabi, hivi yule ambaye imemthibitikia yeye hukumu ya adhabu, afa anta tunkidhu man finnari, hivi wewe unaokoa wale waliokuwa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba kuna watu tayari kutokana na matendo yao na maisha yao waliojichagulia lishathibiti kwao tamko la kuhukumiwa, na kuwathibitishia hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha hakuna atakayeweza kuwaokoa. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Tena hapa khitabu imekwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afa anta tunkidhu man finnari. Nani anaambiwa hayo? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe unamuokoa aliokwisha ingia motoni, kuonyesha kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu kishathibitisha hukumu yao kuadhibiwa, na hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatoweza kuwaokoa. Mwenyezi Mungu atukinge na kundi hilo. Masomo yanatueleza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ni shafi'ul umma, shafi'u al umma, ni muombezi wa umma huu, na mwisho wa siku atapewa nafasi ya kutushufaia. Lakini pia si mtume tu sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya watu pia wanapata nafasi hiyo. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yushaffi'u Allahu yaumal qiyamati thalatha, enda wapa uombezi Mwenyezi Mungu siku ya kiyama watu namna tatu. Wa kwanza al-anbiya'u, mitume itawaombea watu wao, washuhadau, na mashahidi wa vita vya Kiislamu, na walulamau, na wanachuoni. Watu namna ngapi? Watu namna tatu. Mbona afa anta tunkidhu man finnari yushafiu Allahu yaumal qiyamati thalatha, atawapa uombezi Mwenyezi Mungu siku ya kiyama watu namna tatu: al-anbiya'u thumma al-ulama'u thumma ash-shuhada'u.
Ndio hadithi inavyosema. Manabii watapata nafasi ya kuwaombea nyumati zao, kisha wanachuoni, mwanachuoni shekhe, hiyo nafasi ya nani? Shekhe, nao watapata nafasi ya kuwaombea watu wao. Kisha mashahidi wa vita, we wabugudhi tu mashekhe, tumeona shekhe mwenzio ana opportunity, ana nafasi siku ya Kiyama ataambiwa, he, kabla hujaingia peponi chagua watu wa kwenda nao peponi katika watu ambao tayari washahukumiwa moto. Ndio unataja tena huyu, huyu hapana, huyu unaambia wewe nisubiri, subiri, subiri, unatafuta wa mbali sana. Ehe, njoo ndugu yangu huko, njoo tena. Hapo ndo unampomshika shekhe miguu hapo. Hiyo ndo nafasi ya mashekhe ipo siku ya Kiyama. Usiwatie tie maneno eh? Mmoja katika wanachuoni anasema luhumul ulamai masmuma, nyama za wanachuoni zina sumu. Ni wachache ambao wamezila wakasalimika, wale wanaokaa wakawasema sema mashekhe vipembezoni, wanakula nyama yenye sumu. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu ambao tutaombewa na Mtume Muhammad, tutaombewa na mashekhe zetu, pia tutaombewa na mashahidi. Kwa nini afa anta tunkidhu man fi nnari? Kuonekana kama vile hakuna uwezekano. Naam, ni kwamba hii ni kukutaka wewe sasa uanze kutumika kuitafuta silatullah, bidhaa ya Mwenyezi Mungu kuanzia hivi sasa. Usikae ukasubiri kuombewa. Tumeelewana? Yaani kuanzia sasa mwenyewe jipinde usiku mchana kutafuta salama yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikae ukasubiri baba yangu mimi shekhe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana maneno kabisa, man abta amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, yule mtu ambaye kwamba matendo yake yamemweka pending na pepo, yamemchelewesha matendo yake, basi nasabu yake haitomnufaisha. Sawa? Kuna mtu kama Abu Lahabi ana nasabu tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni mtu wa motoni. Lakini kuna mtu kama Salmanul Farisi, yeye ni mzungu kabisa, Mfursi, lakini yeye anaingia peponi. Kwa hiyo kuhusiana na nani wa peponi nani si wa peponi, hakuna mchujo wa kutizama wewe ni mtoto wa nani au ndugu ya nani. Kwanza pambana wewe mwenyewe, sawa? Karibu maalim. Kwa hiyo tujichanganye wenyewe katika kutafuta salama yetu. Rabia, mmoja katika maswahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabia al-Aslami al-Ansari, aliwahi kupata nafasi akakutana siku moja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume akamwambia, niombe. Salni ya Rabia, niombe. Mtu wa kawaida tu, lakini amekutana na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na Mtume akampa nafasi ya kumuomba, niombe. Unajua bahati kubwa sana hii. Anamuomba Kiumbe bora kuliko viumbe vyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamuomba ambaye akimwambia Mwenyezi Mungu anamtimizia. Anambia niombe chochote. Wewe sasa ndio umepata nafasi hiyo, umekutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye anakwambia niombe. Utamuomba nini wewe? Nimekaa kimya kidogo, hebu fikiria, ndio umekutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hebu niombe unachokitaka. Ndio unapomuomba hela, unapomuomba nyumba. Wapo waliopata nafasi hiyo, Mtume akamwambia niombe, wakaomba utajiri. Wakina nani wale? Na Thalab. Na akaomba utajiri na akaambia, bwana wewe bwana, utajiri wa nini bwana? Ah, mimi nataka utajiri. Mtume akamwombea akapata utajiri mkubwa sana ambaye baadaye ukaja kumdhuru kwenye mambo madogo tu ya kutoa zaka. Mnanielewa? Rabia ni mtu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia as'aluka murafaqataka fil jannati ya Rasulullah, mie siombi chochote, naomba urafiki wako peponi. Naomba mimi na wewe tuwe ma best friends, lakini wapi? Peponi. Naomba kuingia peponi na wewe. Wenzetu wenye kuona mbali. Hakuomba kupelekwa Amerika, hakuomba kulipiwa madeni yake. As'aluka murafaqataka fil jannati ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, awa ghaira dhaka ya Rabia, huna lingine? Rabia wangu, huna lingine? Akamwambia, huwa dhaka ya Rasulullah, hilo hilo, sitaki chochote, mimi nataka pepo na wewe. Mswaleni Mtume Muhammad. As'aluka murafaqataka fil jannati ya Rasulullah, mimi naomba kuingia peponi na wewe. Mtume akameza mate, kisha akamwambia, awa ghaira dhaka ya Rabia, hutaki lingine? Ambia huwa dhaka, hilo hilo, lingine nini? Nimeshapata nafasi. Tizama maneno ya Mtume Muhammad akamwambia, fa'inni bikathrat ala nafsika bikathrati sujudi, fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi. Kama ni hivyo huna lingine, basi haya nawe nisaidie kujisaidia wewe kwa wingi wa kuswali. Swali sana, ndio na mimi nitaweza kuingia na wewe peponi. Ndio afa anta tunqidhu man finnari. Sawa sawa, msikae mkasubiri kwamba iko siku tutaombewa. Basi jisaidieni wenyewe kwa wingi wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe uelewa huo. Bikathrati sujud, bikathrati. Leo nimeingia hapa kuswali ya dhuhuri na mtu mmoja kuingia tu, bado ilikuwa wakati kidogo hujafika. Fedha hizo bwana, wakina mama leo wako vizuri, fedha hizo Mwenyezi Mungu atawabariki. Mmefahamu? Nimeingia na mtu, tumeingia wote, mimi nikaswali rakaa mbili kabla ya dhuhuri, nikawa nasubiri pakimiwe ni swali pale. Siku hizi wanatega milangoni milangoni kuogopa upepo mkali huu. Lakini mwenzangu mbona kafika kakaa tu. Nikamwambia mbona uswali sunna? Mbona uswali? Ah, bado adhuhuri. Ah, adhuhuri ni Swali kwanza raka mbili kabla ya adhuhuri, na ukipata nafasi swali nne, ndio bikathrati sujudi, kisha ndio unaingia kwenye nini? Kwa sababu sunna ni kwa ajili ya Mtume Muhammad, huyo ambaye wewe unamtegemea afanyaje? Akuombee. Na hiyo faradhi ni yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamwe huwezi ukaenda kwa Mwenyezi Mungu bila kupitia kwa Mtume Muhammad. Pitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine huanza mbali, kabla ya kupitia kwa Mtume pitia kwa shekhe. Unapitia kwa shekhe, kichochoro hicho, unatokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya watu mpaka leo wanasema kwa Mungu tu hamna. Jana juzi tulizungumzia masala ya wasila juzi, tukayaeleza sana. Usiwe wewe kama wewe tu, lazima uwe watu ambao wako wa kukusaidia kufika huko. Abi Ayyub al-Aslami, Abi Ayyub al-Ansari, yeye ndio alikuwa mwenyeji wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapi? Madina. Yeye ndio alompokea nyumbani kwake. Mtume alifikia nyumbani kwa Abi Ayyub al-Ansari kabla ya kufikia nyumbani kwake yeye Mtume, kwa sababu mgeni alipokewa na Abu Ayyub al-Ansari. Kakaa naye muda alivyokaa, lakini baadaye Abu Ayyub al-Ansari alihama Madina, akahamia Istanbuli, Uturuki, akaishi huko mpaka akafa huko na akazikwa huko. Na mimi nimemzuru mara nyingi, kila nikienda Uturuki na kwenda hasa kaburini kwa Abi Ayyub al-Ansari. Chapata bahati mara nyingi alipozikwa swahaba Abu Ayyub. Waturuki wenyewe kwa kaburi hili, Allah Allah, wanaona raha sana, mwenyeji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kufia kwao, wanaona raha sana Waturuki. Kuna watu hapa tukizungumza habari za makaburi wanarukaruka, siogope wewe. Abu Ayyub al-Ansari hadha, baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja Madina siku moja. Wakati ule Madina inatawaliwa na Marwan ibn al-Hakam. Marwan ibn al-Hakam. Abi Ayyub moja kwa moja alikuja mpaka kaburini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akalilalia kaburi hivi kimwa. Marwani ibn al-Hakam kaingia msikitini, kamkuta mtu kalilalia lile jiwe la kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akampiga piga miguuni hivi, ambaye atadri ma tasna, unajua ubaya wa jambo unaolifanya, umelilalia ili kaburi wewe, unaijua kama hii ni shirki. Mswalieni mtume wenu Muhammad. Mmenielewa vizuri eh? Unajua yeye kalilalia tu. Naam. Mwisho akainua kichwa akamwambia, jitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama walam atil hajara, mimi nimemjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikulijia jiwe. Wewe unafikiri mimi nimelijia jiwe? Mimi nina akili, nimetoka Uturuki nimemjia Mtume Muhammad, walam atil hajara, sikulijia jiwe. Marwani ibn al-Hakam kukaza jicho akaona ni bwana mkubwa, mtu mkubwa kuliko yeye, ndio kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndio alikuwa mwenyeji wake. Akakaa kimya kidogo, akaambia, sikiliza we, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tabku ala din in waliyahu ahluhu balibku ala din in waliyahu ghairu ahlihi. Salini Mtume Muhammad. Mtume niliwahi kumsikia akisema msihuzunukie na kuililia dini ikiwa imeshikwa na wenyewe, ndio sisi. Ililieni dini ikishikwa na watu wengine kama nyie. Abu Ayubu kamjia Mtume Muhammad Kwa sababu anajua ana kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katoka huku kamfuata, anamwambia jitu Rasulullah walam atil hajara. Basi na wewe huna nafasi ya kwenda Madina, lakini wapo mashehe humu humu, wamo humu wamo mashehe wakubwa, waendee hasa akiwa hai, bwana nifanyie dua, nimekuja mambo mabaya. Usikae pembeni ukawa unamtiatia vyembe, unamchanja mwenzio, hujui ana kitu gani. Umeelewana eh? Mwenyezi Mungu Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu anajua wapi aweke ujumbe wake. Hauweki popote tu kwa mtu yote, kwamba hapa nikitizama nataka hii dini iendelee, niiweke wapi? Anatafuta Allahu yastafi rusulahu. Huyu hapana, huyu ndang anamvisha mtu huyo, hapa ndo anafaa. Basi wewe sasa kachaguliwa na Mungu, wewe usipige kelele. Umeelewa vizuri eh? Wewe mfate fate kama unavyomfuata daktari ukishikwa na kichocho. Si wapo watabibu wa vichocho eh?
Ndio sana.
Kimekupata kichocho sawa sawa. Si wapo mafundi wa mishipa? Umepatwa na ngiri vizuri kabisa, uendi kwa shekhe, unakwenda kwa mtu anaweza kuipasua. Basi kuna magonjwa tofauti, kuna mishipa, kuna vichocho, kuna UTI na kuna ugonjwa wa moyo ambao anaweza kuutibu nani? Shekhe, ambaye anatengeneza mahusiano yako wewe na Allahu subhanahu wa ta'ala. Isikutishe hii afa anta tunqidhu man fi nnari. Tumeelewa na haya? Lakini alladhina taqaw, lakini wale ambao wamemcha rabbahum, bwana wao mlezi, lahum ghurafun, watapata magorofa, min fawqiha ghurafun mabinia, yaliyojengwa juu yake magorofa mengine. Sawa sawa, yani watapata magorofa yaliyojengwa juu ya magorofa. Sijui kama akili yako inafanya kazi hapa. Gorofa siku zote linakuwa limejengwa juu eh? Sasa ya magorofa ya peponi yamejengwa juu ya magorofa. Sasa mimi usinitie tena hapa nikakufahamisha itakuwaje, tusubiri tume na wewe, tukiingia huko tutayaona. Ghurafun
Mabania.
mabini, min fawqiha ghurafun mabiniya. Akili yako haikubali kwa sababu hii ni pepo. La ainun ra'at wala udhunun sami'at. Qur'ani inasema pepo hakuna jicho ambalo limepatapo kuiona na wala sikio lilopata kusikia ukaielewa hivyo ilivyo. Pepo habari zake nyingine. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Hiyo sika hiyo ya Kisiju. Allah. Hiyo sika ukipiga huko kwetu huko basi unapewa kigoli mdogo, nenda naye wako. Sika. Wallahi peponi raha zake nyingi. Moja katika raha za peponi tutasikia Qur'ani inasomwa na Mtume Muhammad. Anasoma mwenyewe. Nimeileta aya hiyo kuonyesha maajabu ya pepo kwamba wabashiri alladhina amanu, wape bishara njema, wape habari nzuri, alladhina amanu, wale ambao wameamini, anna lahum jannatin, kwamba watapata pepo, tajri min tahtiha al-anhar, kupita mbele yake mito pepo hiyo. Kullama ruziqu minha, kila walichopewa riziki humo, min thamar, miongoni mwa matunda, Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, watasema haya bwana ndio yale tumepewa jana. Yani peponi kila siku kuna matunda. Ukipewa matunda utasema haya si ndio ya jana Mungu, haya si ndio, haya si ndio machungwa ya jana? Kumbe hapana. Wa utubiha mutashabi, wamepewa mfano wake tu katika kuyaona, lakini sio yale chungwa lile lile. Lakini yani kule hakuna kurudia, labda utake wewe mwenyewe kufanyaje, kurudia. Bwana mimi nataka lile lile la jana, ndio utapewa. Lakini kama hujataka, yani kila siku Mungu anakupa neema tu. Tena ukiona ni ndizi ile ile unaifungua, lakini ladha sio ya ndizi. Sijui ikoje hiyo habari wewe. Wewe unajishaua na dunia hii, kisa unakunywa chai ya maziwa na uji wa mtama kwamba mimi nina starehe. Starehe hiyo menyu yako kila ukienda inafanana. Menyu inafanyaje? Kule inafanana kwa kuiona, lakini ukitia hapa mdomoni sio kabisa. Yani samaki huyu, jamani, sikole kole wa jana huyu. Mwambie muonje kama wa jana, muonje. Ukimtia Allah wa utubi hauta. Mmenielewa kwa? Kisha wala hum fiha azwajum mutahhara. Hapo sipazungumzi. Hapo iko siku tutaeleza. Mnaelewa vizuri? Ili mradi pepo iko hivyo. Shekhi wangu Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullah alayh, siku naagana naye akanambia, Walidi, nenda kwenu katafute pepo. Pata kila kitu, hakikisha usikose pepo. Nakosa vyote uipate pepo. Maneno haya ananiambia mzee wangu Sheikh Muhammad Ayub. Basi ninavyoitafuta mwenzenu pepo hatari kubwa kabisa, yani nachangamka. Na inshallah Mwenyezi Mungu sote atatutia peponi. Manake bwana dunia ndo hii, tutaiona hapo mbele inakuja aya yake. Halafu dunia hii umeishi unakosa pepo. Sheikh Abbas, unakosaje pepo sasa? Na dunia ndo hii, hulali. Ndoto zenyewe za miujiza, unaota vitu vya ajabu ajabu, unastuka stuka, ukila ushibi, ukishiba unaumwa. Kila siku na hadithi hii. Mtu mmoja juzi anambia, Walidi, nimeota, hebu nisaidie ndoto hii. Umeotaje? Anambia, nimeota bwana, nimeenda sehemu kuzika, lakini cha ajabu waliokufa mimi. Nipo msibani pale, maiti anaandaliwa, lakini ndio mimi sasa nilokufa. Sasa ndoto za duniani hizo. Nikamwambia ndoto hiyo hata si nzuri, mimi siwezi. Tumeelewa na Mwenyezi Mungu atutie peponi. Tajri min tahtiha al-anharu, upita mbele yake. Tahti bi maana ya mbele, upita mbele yake mito. Wa'ada Allahi, hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. La yukhlifu Allahu al-mi'ada, haikhalifu Mwenyezi Mungu ahadi yake. Mwenyezi Mungu akhalifu ahadi yake. Madamu kasema hivi yatakuwa hivyo, eh? Sasa ni mimi na wewe tu tuchangamke. Alam tara anna Allaha anzala minas samai maa, huoni kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha kutoka mawinguni maji. Fasalakahu yanabia fil ardi, akayapitisha chini yakawa chemchem katika ardhi. Thumma yukhriju bihi zar'a, kisha hutoa kwa maji hayo mmea, mimea, mukhtalifan alwanuhu, yenye rangi mbalimbali. Thumma yahiju, kisha hunyauka mmea huo. Fatarahu musfarran, ukauona umekuwa wa manjano. Thumma yaj'aluhu hutama, kisha anaufanya huo mmea ukawa mapepe wenye kukatika katika. Inna fi dhalika, Hakika kuna katika hayo yote la dhikra, wallahi ukumbusho kabisa, liulil albabi, kwa wenye akili. Mungu atujalie katika hao. Aya hii Mwenyezi Mungu anatuleta mfano wa dunia tunayoishi, anatuelezea hii dunia namna ilivyo, kaipigia mfano huu. Tizama tena msahafu wako, tunarudia neno kwa neno. Yaani hapa aya hii anasema huu ndio mfano wa nini? Wa dunia. Wenye akili wachukue hapa. Alam tara, huoni, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu, anzala minas samai maa, ameteremsha kutoka mawinguni maji, fasalakahu yanabia fil ardi, akayapitisha chini kwa chini yakawa chemchemu ardhini. Yale maji kisha yakawa chemchemu, lakini yametoka wapi? Mbinguni. Thumma yukhriju bihi, kisha hutoa kwa sababu ya maji hayo, zar'an, mimea, mukhtalifan alwanuhu, yenye rangi mbalimbali. Thumma yahiju, kisha hunyauka mimea hiyo baada ya kuwa ilikuwa imependeza mizuri ya kijani. Fatarahu musfarran, ukaiona imekuwa ya manjano, haipendezi tena, imenyauka. Thumma yaj'aluhu hutama, kisha huifanya ikawa mapepe yenye kukatika katika, haina maana kabisa. Inna fi dhalika, hakika kuna katika mfano huo, katika mambo hayo, la dhikra, wallahi ukumbusho, liulil albab, kwa wenye akili. Mwenyezi Mungu hapa anaifananisha dunia hali yake na ule utaratibu wa kuteremsha hapa duniani maji. Mvua inakuja ikateremka vizuri, ikaingia ardhini, ikatoa chimbe, ndo ya nabii. Chimbe zile zikasaidia kunywesheleza mimea yetu, na mimea ikamea vizuri kabisa, mukhtalifan alwanuhu, ikitoa rangi tofauti tofauti mbalimbali, huu mwekundu, huu wa kijani, huu mweusi. Mnajua mimea namna yake, rangi mukhtalifan. Mungu anasema mukhtalifan alwanuhu. Maji yale yanafanya kazi, kwa sababu yake tunapata mimea mpaka mtu unaona raha. Lakini sasa thumma yahiju, kisha inafika siku unanyauka ule mmea, hauna maana tena kumnyauka, rangi inakuwa moja tu, fatarahu musfarran, unauona umekuwa ni wa manjano, huutaki tena, unaanza kusikitika, mazao yameungua, unasema. Thumma yaj'aluhu hutama, kisha anaifanya mapepe, inakatika katika. Sasa Mungu anasema hapo kuna dhikra. Hiyo ndiyo dunia ilivyo. Dunia sura yake ukiiona ni hii nzuri, inapendeza, inavutia, lakini inafika pahala thumma yahiju, itafika huko tu, inakuwa ni yenye kunyauka, ikapiga rangi ya weusi, kisha ikakatika katika siku moja. Na wallahi katika zama tunazoishi sisi hizi ndo kabisa hayo yote yashadhihiri, zama za mabalaa. Mshairi mmoja anasema, laisa albaliyatu fi ayyamina ajaban bali salamatu fiha a'jabul ajabi. Laisa albaliya fi ayyamina ajaba, mabalaa, mitihani, ugumu Katika zama tunazoishi sasa sio ajabu, bali salamatu, bali amani na raha ya maisha katika zama tunazoishi sisi ndio ajabu. Kuamka ukawa husikii balaa, yani umeamka kutoka asubuhi mpaka saizi hujasikia kituko, anasema hiyo ndo ajabu kweli. Wakati zamani haikuwa hivyo. Zamani ajabu ikitokea balia ndio ajabu. Hata katika zama ambazo nimezaliwa mimi, sio zamani sana, lakini akitokea kafa mtu mtaani, shekhe, mtaa mzima hawatoki nje. Mtu mmoja tu kafa, mtu mmoja tu, mtaa ule hauna raha tena mwaka mzima, kisha kafa mtu. Watoto ndo kabisa wanaweweseka, wanatafutiwa virumbasi, wanafukizwa, wanaandikwa andikwa, maanake usiku kucha wanaweweseka. Sasa hivi watoto ndo wa kwanza kwenda anapokufa mtu, tena wanamfunua kabisa. Mejuzi nimeenda kuzika hapo Kisutu, kitoto kimoja kinachungulia kabisa mpaka kinataka kuingia mle ndani. We mwanangu, unakwenda wapi? Ah, si nione na mimi si nione. Na mimi si nione humo ndani. We enzi zangu mimi. Tena enzi zangu mimi kulikuwa nikisikia hata ule mziki ule wa Majira, kulikuwa na kipindi Radio Tanzania kinaitwa Majira. Nani anakumbuka ule mziki wake ule? Unaokumbuka? Kuna michezo ile. Hiyo michezo hiyo ilikuwa kuna king'ora fulani kwamba Majira sasa yanataka kutangazwa. Mshasahau eh? Bwana, unajua nyinyi watu wote wa kisasa nyinyi. Poleni sana. Mziki ilikuwa siupendi ule. Na wazee sasa wenyewe ndio walikuwa wanataka kusikiliza, yani kuna nini leo. Mimi natamani niwavunje redio zao. Lakini siku hizi kitu cha kawaida ndio. Laisal baliyatu fi ayamina ajaba bali salamatu fiha ajabul ajab. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusijishaue, tusijibweteke. Mwenye akili anajua kabisa kwamba hapa mimi nipo, lakini one day yes sitokuwepo, nitaondoka tu. Hayo unatakiwa uwe nayo hayo. Kweli unatakiwa uwe na mipango ya muda mrefu, lakini mipango ya muda mrefu ule ni kibinadamu, sio hakika. Tafuta pesa, jenga nyumba, itengeneze vizuri, lakini pamoja na yote ujue tu kwamba hapa hapana ukazi wa milele. Alamul maniyati lilbariyati jarin ma hadhihi dunya bidari qararin bainama yura almar'u mukhbiran hatta yura khabaran min alakhbari. Bwana mmoja anasema alamul maniya, tangazo la kifo, lilbariyati jarin, weshatangaziwa viumbe. Yani umetangaziwa lini? Ile siku unakuja duniani kutoka katika tumbo la mama, siku ile ile unatangaziwa kwamba we chekelea tu, ma hadhihi dunya bidari kararin, hii dunia sio nyumba ya ukazi wa milele. Unakuja na siku moja utaondoka. Unakuja na siku moja utafanyaje? Utaondoka. Hivi wote hapa tumeona tuko wengi hapa, wote sisi hapa, wote hapa, wote wote, kila mmoja na siku yake inamsubiri, wote wote hapa. Kullu shay'in halikun, kila kitu kitafanya kitaondoka. Kila mmoja hapa ana siku yake. Yani hilo jambo liwekeni akilini sana, na sio mbali sana, hivi karibuni tu. Na maupepo haya mabaya mabaya yalivyoshamili haya yanaitwa majina makorona, sijui manini haya. Omba Mungu sana, omba Mungu sana. Mimi na wewe tuombe Mungu tuvute vute. Juzi mimi nimeumwa sana juzi, nikamwambia mke wangu ikifika masaa 5 sijafa basi nitavuta kidogo, maana nilikuwa sina uhakika hata masaa 5 mbele.
Binadamu sina uwezo wowote, yani nasubiri nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa cha kujipanga, sharti uondoke na mizigo ya kwenda nayo huko, usijisahau. Yani wewe fanya kama vile umeambiwa utaondoka saa 6, unakusanya kila kitu chako. Yani unapokaa, kaa na mizigo yako tayari tayari, na hususan ukipata bahati ukaingia katika mwezi wa Ramadhani kama hivi, acha tena kulala, acha tena kufanyaje? Ramadhani usilalie hii, lala kidogo tu, lakini ukiamka ongea na Mungu, soma Qur'ani, simama usiku, lete istighfari, toa sadaka za alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hudhuria darasa kama hivi, chepuka tena. Sawa? Jitahidi kabisa, kwa sababu hii safari ipo na ubaya wake. Tukienda kule, mtu anaambiwa hebu tuone swala zako, hebu tuone funga zako, hebu tuone kheri zako, hebu tuone sadaka zako, hebu tuyahesabu uliongea maneno mangapi, na yepi yalikuwa ya sawasawa, yepi yalikuwa mabovu. Na hapo katika masala ya pakusema, hapo ndo pagumu sana. Watu wengi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika sahaba zake alikuwa naye mbele, akamwambia maneno mengi, kisha akamwambia kufa alaika hadha, akaushika ulimi wake, kufa alaika hadha, ushike vizuri huu ulimi. Yule msahaba akamuuliza Mtume, fa inna lamuakhadhuna min hasaidi alsinatina, hivi sisi tunaweza tukaadhibiwa na Mwenyezi Mungu kutokana na mavuno ya ndimi zetu? Akaambia, uko wapi wewe? Thakilatuka ummu, uko wapi wewe? Hamna watu watakaoingia wengi motoni zaidi ya wale watu wenyewe kutumia vibaya ndimi zao. Ulimi huu kuanzia asubuhi mpaka jioni unasema, ya hesabu maneno yako, unasema maneno mangapi na yepi. Ikiwa hakuna, kaa kimya. Fasukutu salama, kukaa kimya ni salama sana. Zungumza zaidi kifikra kuliko maneno maneno tu. Kila unachokisema Rakibu na Atidi kazi yake kukuandikia. Sasa uzuri wake yeye anaandika yote tu, mazuri mabaya, mazuri mabaya, mazuri, anakuandikia kule. Sasa ndio utajua wewe mwenyewe. Na maneno mazuri yako mengi sana. Salatu ala nabii ni maneno mazuri, istighfari ni maneno mazuri, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah maneno mazuri, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim ni maneno mazuri, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim ni katika maneno mazuri, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq ni katika maneno mazuri, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim ni katika maneno mazuri, ya alimu ya kabiru ya alimu ya kadiru ya samiu ya basiru ya latif ni katika maneno hayo yote maneno mazuri. Kama mdomo unawasha washa, zungumza maneno haya, uache yale maneno mengine, yale ni maneno ya hatari, maneno ambayo kwamba yanaweza akakujazia boksi lako kufika kule ukasema li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo aya yetu hii itakuwa ndio ya mwisho. Kama kawaida, hatutakiwi kukaa sana. Mwenyezi Mungu ametupa mfano kwamba dunia hii tunayoishi ni sawasawa na ule mmea ambao kwamba ulinyeshewa vizuri na mvua, kisha ukaja kunyauka, ukawa mapepe, ukakatika katika, na dunia yetu itakuwa hivyo hivyo. Akasema inna fi dhalika la dhikra liulil albab. Sijui kama kuna mtu anapendwa kuitwa wewe huna akili. Wote tunapendwa kuitwa ni katika watu wenye akili. Mwenyezi Mungu aziongeze akili zetu kuzitumia katika masuala ya sawasawa kama hivyo. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.